Mamlaka ya Biashara Tanzania TANTRADE imehimiza matumizi ya machinjio ya kisasa kama hatua mojawapo ya kuongeza thamani ya nyama na mazao yatokanayo na mifugo ikiwemo ngozi.
Mkurugenzi wa huduma za biashara kwenye mamlaka hiyo Bwana Fidelis Mugenyi ametoa kauli hiyo wakati wa kuendesha mafunzo ya uchinjaji bora wa nyama ili kuzalisha ngozi bora yaliyoendeshwa na TANTRADE kwa kushirikiana na taasisi ya teknolojia DIT kampasi ya Mwanza, yaliyoendeshwa kwenye machinjio ya Vingunguti jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wachinjaji na wasindikaji wa ngozi. Amesema katika kutekeleza kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga Tanzania yenye viwanda, uzalishaji wa bidhaa ikiwemo nyama lazima ufanyike katika mazingira ya kuridhisha ili kuwezesha mazao yanayopatikana kuwa na thamani.
Hapa katika machinjio ya Vingunguti tunahitimisha kozi ambayo tumeanza ya siku 3, ambao wachunaji wa ng'ombe na mbuzi walianza kupewa mafunzo ya nadharia katika ofisi zetu za Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TANTRADE, na leo tunakuja kuhitimisha kwa vitendo. Kwa hiyo walimu wameongoza kuanzia tulivyoanza taratibu zote za uchinjaji, za uchunaji ili kupata ngozi ambayo haina matundu, imechunwa vizuri, kwa hiyo ina ubora wa hali ya juu.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo Patrick Mshana, mwenye uzoefu wa miaka 40 ya uchinjaji wa mifugo, amesema mbali ya kumudu mazingira ya usafi kwenye machinjio, mafunzo hayo yanawajengea uwezo wa wajasiriamali hao namna ya kuendesha viwanda vidogo vidogo vya usindikaji nyama na ngozi.
Leo nimeonyesha jinsi au mbinu za uchunaji bora kwa ng'ombe, na sasa tutaendelea na mbuzi. Uchunaji ambao una ufanisi, unafanya ngozi isiharibike thamani yake.
Kwanza nimejifunza sheria ya kusababisha ngozi iwe bora. Kwa hiyo moja changamoto ambayo ni muhimu zaidi ni kusimamia zile kanuni ambazo zinapelekea ngozi kuwa bora. Kwa mfano imeonyesha kwamba kama mtu hataonyesha ushirikiano wa kufanikisha lengo la kufikia kupata ngozi bora, maana yake hatakiwi kwenye eneo lile la kituo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inapaswa tuifahamishe wenzetu ambao hawakuwa kwenye mafunzo. Kwa hiyo ili waweze kuendana na hali hii ambayo tumejifunza, lazima tuzingatie kanuni na taratibu za kusababisha ngozi iwe bora.
Mafunzo hayo ya uchinjaji wa kisasa yalitanguliwa na mafunzo ya ufugaji wa kisasa na utunzaji bora wa ngozi, ambapo yatafuatiwa na mafunzo mengine ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi yatakayoendeshwa mkoani Mwanza.
Na basi.